Kupitia ukurasa wa Snapchat wa kwake Elizabeth Michael alimaarufu kama Lulu ameweza kuposti hapa, ni alikuwa akizungumza akichati na mashabiki zake. Sasa kuna shabiki huyu hapa mmoja anajiita Mama Minza akamwambia kwamba ila Mama Jiji, hebu tuongee kuhusu Aries na vita wanazopitia maishani. Jamani, leo nimeumia sana juu ya, akaficha hapa jina ambalo amelitaja. Kwa nini Aries tunapitia sana vita maishani? Sasa huyu Mama Minza amemuuliza Elizabeth Michael Lulu kwa sababu Aries ni watu waliozaliwa kuanzia March 21 mpaka Aprili 19. Hapo katikati March 21 mpaka Aprili 19. Sasa Niffer pia ni miongoni mwa watu waliozaliwa hapo na Elizabeth Michael pia ni miongoni mwa watu waliozaliwa hapo. Kwa hiyo wao ni ma-Aries. Sasa huyu akamuuliza kwamba mbona watu ambao wapo kwenye hilo grupu la Aries waliozaliwa Machi 21 mpaka Aprili 19, kwa nini wanapitia changamoto, wanapitia vita, wanapitia majanga mbalimbali maishani? Why? Sasa Elizabeth Michael akamwambia kwamba niliwahi kusoma sehemu katika zodiac zote 12, Aries ndo nyota yenye vita kubwa sana kuliko zote. Ki astrology unasema ni kwamba Aries wengi wana hatima kubwa. Vita inapokuwa kubwa, lazima hatima nayo ni kubwa, na Mungu akikuvusha salama, kwamba na Mungu akikuvusha salama ukazidi shida. Ana maana gani hapa? Anasema ushindi unakuwaga mkubwa pia. So hapa nadhani ndo alikuwa anamaanisha hivyo kwamba vita inapokuwa kubwa lazima hatima nayo inakuwa ni kubwa, na Mungu akikuvusha salama basi na ushindi unakuwaga ni mkubwa pia. Sehemu ngumu ni kwenye kukubali majaribu, kusikiliza sauti ya Mungu, kujifunza katika hayo majaribu na kurekebisha wenye makosa. Pia kujitahidi kuepuka baadhi ya vitu vilivyo ndani ya uwezo. Mungu atusaidie. Maana Aries kuanzia kwenye malezi yetu wengi na kuaga ni misukosuko. Yaani tunaona kwamba yani tunaona shenge kuanzia utotoni. Na ndio maana ukikuta Aries ambaye hajahil ni mtu hatari sana. So hayo yalikuwa ni majibu ya Elizabeth Michael kwa shabiki yake huyo ambaye amemuuliza kwamba kwa nini Aries kina Niffer, kina Elizabeth Michael na wengine waliozaliwa katikati kati ya mwezi wa tatu tarehe 21 mpaka mwezi wa 4 tarehe 19, kwa nini wanakuwaga na misukosuko? Na majibu ambayo aliyatoa Elizabeth Michael ni hayo.